Na ukienda pale ile meza ya mambo yanapangiwa ya UDA, wale watu wanakaa kupanga mambo ya kwenda mbele ya chama na mipangilio yote ya chama, Wameru wako pale. Na kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi, sababu tunajua katika ile meza ya mazungumzo Meru iko represented na imekaa. Na wale wote tumepeleka kuwakilisha Meru ni kiongozi ambaye kulikuwa na maafikiano kati ya wabunge, kati ya wanabiashara, kati na watu wa matatu, wale ambao, yule ambaye tulipeleka. And you'll be surprised. This is a party of the small people in this country. The representative of the Meru people in the NEC, who will sit as the deputy chairman of this party, is a representative from the matatu industry. Kwa hivyo sio wewe ukafikiria ni bilionea, ni mwabiashara yule kubwa kubwa, ni watu wale wanyonge, sababu hiki chama ni cha watu wale wanyonge. Kwa hivyo wakati tunaongea, tunataka yule mnyonge akae pale hapo chini, ajisikie akigawa ama akiongea na Wakenya wengine kupanga nchi itaweza kuenda namna gani, na vile yale maazimio ya chama yetu yataweza kuafikiwa kwa manufaa ya Wakenya wote. Ibo hapo.
Thank you.
Kwa hiyo.
Na huku ndiko tuna by-election. Na sisi watu wa Central Imenti tumeamua hatuwezi kuachwa na Kenya vile Kenya inaenda mbele. Pale Wakenya wengine wote wanaenda, ndio sisi tumeamua kuelekea. Kutoka hapo, unajua Meru Central Imenti, kwangu Central Imenti, wakati wa Kibaki, wengine wakiwa DP, sisi tulikuwa wa KANU miaka yote. Lakini mwishowe sisi tumeamua, pale Wakenya wengine wanaenda, hatutaachwa. Ndio unaona hao wote vijana umeona UDA wanaenda nomination tarehe 14 August, na wakimaliza nomination, basi tutaingia kuwapigia campaign. Economy, najua watu wengi they are confusing what is called bottom up. Bottom up ni uchumi kuanzia mwananchi wa kawaida, yule mama mboga anauza kwa street, yule kijana anasafisha magari, yule kijana anasukuma mkokoteni. Huyu kijana lazima tumpatie nguvu, uwezo, aweze kujitafutia na apate hata uwezo wa kulipa kodi, kwa sababu ukiangalia wale hawana uwezo siku hizi ndio wengi zaidi ya wale wa matajiri wako juu, wale wachache ambao wana factories, wana industries. Sasa wale wako juu wakipata ndio wanateremshia mwananchi wa kawaida, yule hana uwezo hata wa kujilipia pesa ya hospitali, hana uwezo hata wa kujilipia school fees, hana uwezo hata kujiweka makao mazuri, ndio wanateremshia kidogo kidogo. Ukifikia mwisho, mtu wa mwisho anamalizika kwa sababu hana uwezo wa kujitafutia. Sasa uchumi wetu tunaanza uachie hii, it start from, ianze kutoka chini, tukienda juu. Uinue yule mwananchi wa kawaida aweze kujimudu, hata aweze kulipa hata kodi kwa serikali, kwa sababu ukiangalia wale hawalipi kodi kwa serikali sasa ndio wengi, ndio serikali hata imefilisika. Sasa sisi tunataka mwananchi yule apate mali, aweze tumuinue kwa kumfinance, tumuinue kwa kumpatia mawaidha mpaka iwe ndiye anashikilia yule ako juu, si yule ako juu anashikilia yule ako chini. Ndio huo, that's what is called bottom up. Wacha hii confusion zingine zinakuja na watu wengine hawaelewi. Mimi ni wakili, nimefanya hata economics, so I know what it means by bottom up. That's how it is.
Kana twaria bwiciona tuka kwina mbi.
No problem, bado kwenda inya banenkaira. That's the action.
Ikira ini wakayo.
Ubanenkera tu, ubanenkera.
Bwana, ikira uru. Mangino bwana, ndo ya muno bwana.
Muntu akaita ki laini ewe.
Kenda tukarande ati ati. Wengine candidate wengine naenda hivi.
Ndio tukarungama na
Maybe hata hapa mko sawa?
Sawa, sema waria tukirite mask kana kona.
Tutita. Ari. Mask gaita o mio tukarungama. Babu tubange ndio tukarungama na bwi.
Hata hapa mko sawa?
Nibuo, John, kangireni bwana. Ikire uru.
Mimi yani moja si stereo, ati ingine ni mono. Zote yote inachukua.
Juu ni UDA, at least.
Unataka nirudi kusema nini? Unataka tuseme
Area mwa nenkera menya
Na sisi watu wa TUMEAMUA hatuwezi
Reflector
Kenya inaenda na TUMEAMUA.
Kila mtu anakuwa.
Kutoka hapa.
Unajua.